Hakuna anayestahili kuinuliwa zaidi yako, ee Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa neema tuingie ndani ya hema yako, ee Bwana, ili tuweze kukuabudu. Asante kwa kutuamsha salama, asante kwa kutupigania, ee Bwana. Si kwamba tumeamka kwa sababu tunaweza, bali ni kwa neema yako, ee Mungu wa mbingu na nchi, ni kwa sababu Mungu umeruhusu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa unatupigania. Ee Bwana, ni muda mwingine tena tunakuja kwako kwa njia ya damu yako, tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha. Ee Bwana, tunajua kabisa ya kwamba hatukustahili kabisa, maana tuna uovu mwingi, tunayo makosa mengi, lakini kupitia damu yako tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Kama kanisa, kama watoto wako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase. Rehemu kanisa lako, ee Bwana, takasa kanisa lako, ee Bwana. Hatuna sehemu yoyote tunaweza kukimbilia Mfalme zaidi ya kuja kwako. Iruhusu damu yako, ruhusu uwezo wako, ee Bwana, ruhusu kibali chako, ee Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, ruhusu kibali chako, ee Bwana, kwa ajili ya siku ya leo. Tunatamani Mfalme ukatuinue tena, ukatubariki tena, ukatutetee tena. Hatuwezi kusimama peke yetu kwenye kazi zetu, kwenye masomo yetu. Tunakutumaini Jehova, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Orobosheketa ripasakata riposeketeko inarabasa ikarabosete ikikisikarabo riposokoto riposeketeko inarababa ipokosa ikaseketeko rabaseke inarabosira. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tuatamie Roho Mtakatifu, tutunze Bwana, tupiganie Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu, shangilia kabisa, shangilie Mungu asiyeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Niombe wanafunzi tukimbie mara moja hapa, na wazazi tusimame. Hata kama mtoto wako hayuko hapa, omba kwa ajili ya mwanao kule shuleni alipo. Mwingine mtoto wake hajafika hapa, yupo nyumbani, omba kwa ajili yake. Shetani anajua namna ya kuwashughulikia wakiwa wadogo, anakamata maisha yao mapema. Haleluya! Lakini kwa kuwa na sisi tumegundua, hatakamata watoto wetu. Amen. Tumeshatambua hilo. Nakwambia hapa wapo madaktari, wapo maprofesa, Mungu aliwaandaa mapema. Haleluya! Watafikia malengo. Tunao viongozi wa nchi watafikia malengo. Shetani hata wapepeta kama ngano. Iko damu ya Yesu itakayowavusha. Watafika kiwango, watainuka, watasoma na watafaulu. Haleluya! Hatutakuwa na majambazi, hatutakuwa na watoto chokoraa, hatutakuwa na watoto waliokwama. Watoto wetu watafanikiwa, maana watoto wetu wanalindwa na Bwana. Amen. Haleluya. Tutafuatisha maneno haya, watoto mtafuatisha na wazazi mtafuatisha kule kule aliko mtoto wako, itamka kwa niaba yake. Amen. Hebu tuseme Bwana Yesu, ni asubuhi nyingine umetupa neema ya kuamka. Tunajua kabisa lipo kusudi ambalo umekusudia kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu, ni muda ambao watoto wanaelekea shule. Tunakusihi kupitia damu yako watetee, wapiganie, watunze watoto hawa, wafundishwe na wewe. Roho Mtakatifu uwe mwalimu wao, uwapiganie kwenye madarasa yao kwa jina la Yesu. Leo hii tunatanguliza damu ya Yesu kwenye barabara, kwenye chumba cha darasa, kwenye kiti anachokalia. Damu ya Yesu ifanyike ulinzi juu ya maisha yao. Kuanzia sasa tunawasha moto kwenye miili yao, kwenye nafsi zao, kwenye akili zao. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ikiwa kuna mtu yeyote ameiba nafsi, ufahamu, akili za watoto hawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Wachawi wote wanaotembelea shuleni, kwa jina la Yesu, kuanzia leo tunawabadilishia majina yao, watakamatwa mchana kweupe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakomboa akili iliyoibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunakusihi uwatamie kwa wingu lako katika jina la Yesu. Amen. Karibu mchungaji.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni katika amani ya Kristo.
Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Amen. Sikie niwaambie kitu. Hili wazo la kuombea watoto sio kwa akili yenu, ni Bwana alifanya. Amen. Mwaka juzi tulikuwa tuna semina mahali, tukawa tunaombea. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza mtu mmoja mmoja, tukawa tunaomba. Kumbe wakati tunafanya semina ndani, tunavyosema komboa ndugu zako, komboa akili zao, komboa nafsi zao, zilete kwa Bwana. Tunakazana kuomba, kumbe ndani kuna mtu alikuwa anaomba, akawa anakomboa akili za kaka zake, anakomboa akili za ndugu zao, anakazana tu kuomba. Tukiwa pale hiyo siku tunaangalia, tunasikiza mtu mmoja mmoja, akawa ameletwa baba mmoja, ni mtu wa makamu almost miaka 45. Wakati ameletwa pale, tukawa tunamsikiliza, akasema anahisi kama akili haiko vizuri, ni mkurugenzi mahali. Basi wakati tunaomba tukasema tukomboe ufahamu wake na akili yake, tukasema tunarejesha nafsi yake mahali ilipoibiwa. Sasa kumbe yule ndugu bibi yake alikuwa mchawi. Wakati yeye anasoma, kulikuwa na kijana alikuwa anaongoza darasani, akaambiwa ampelekee zawadi pipi tu, akampa. Alivyompa yule kijana aliyekuwa anaongoza darasani akarudi namba ya mwisho, huyu aliyekuwa mwisho akarudi namba ya kwanza, akawa anatumia ufahamu wa mtu mwingine kuingia kusoma shuleni. Amen. Yule ndugu kasoma kamaliza chuo kikuu mpaka amekuwa mkurugenzi. Yule mwingine amebaki kijijini. Sasa wakati tunarejesha ufahamu halisi wa huyu, tumeomba, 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 yule kaka akazinduka kama mtu aliyekuwa amelala, anashangaa amefikaje Dar es Salaam. Haleluya. Yaani yuko Dar es Salaam, nimefikaje Dar es Salaam? Tunamwambia kwani si unafanya kazi Dar es Salaam? Sema mimi sifanyi kazi Dar es Salaam. Ile akili yake kamili ilirudi. Sasa imerudi, hajui hata Kiingereza, afu ni mkurugenzi. Alikuwa anatumia akili ya mtu mwingine. Ndugu zake wanatuambia hapana, amechanganyikiwa. Tukasema hajachanganyikiwa. Haleluya. Hajachanganyikiwa. Tukaendelea kuomba, lakini akawa yuko vile vile. Tukamwambia nendeni mkachunguze mambo ya kwenu. Amen. Wakaondoka, wakaanza kuzunguka kwa mitume na manabii, wakitabiri, wakiwaambia hamna amepigwa jini, hamna amekuwa hivi. Alafu sasa wakawa wamewapa taarifa kwamba tuliwapeleka, tumpeleka kwa mtumishi, alipoenda kuombewa ndio hii hali ikatokea. Sasa hivi hapa memory zote zimefuta, wakifikiri kwamba amelogwa. Amen. Kumbe wakati anasoma bibi yake alichukua ufahamu wa mtu mwingine akautumia. Yule alikuwa anaishi kwa nyota ya mtu mwingine. Amen. Wakati ambapo amekuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tukasema tunarejesha ufahamu wake halisi. Amen. Ikarudi ile akili yake, ufahamu wake wa kule kijijini alikokuwa anasoma shule ya msingi. Yule jamaa yupo huko kijijini. Sasa wakakaa, wamekwama, wakarudi. Wakaja akatuambia, yule ndugu akatuambia, ukweli mimi nilikuwa nakaa na bibi. Bibi aliniambia nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Naombeni mnisaidie. Tukamwambia hatuwezi.
Yesu akishaingilia kati, utamwambia Yesu, hebu tunaomba tena ule ufahamu, urudi kwa huyu huyu ajue Kiingereza ili yule kule kijijini. Na huyo kijijini, nikamwambia huyo kijijini ukoje? Sasa sijaenda hata kumtafuta. Sasa sijui mimi yule kule kijijini anajiona ni mkurugenzi au anajionaje, hata mimi sijui. Amen. Lakini alikufanyia kitu kibaya. Ndio maana ni muhimu sana kuombea watoto. Kuna watu wanaishi hapa kwa sababu ya watu wengine. Amen. Pengine mazingira ulio nayo ni kwa sababu tu kuna mtu anatumia akili yako mahali. Sikiliza, usikae kizembe. Ndio maana unafika mahali unaona kama hauoni fursa, wakati mwanzoni ulikuwa una maono makubwa, yamepotelea wapi? Kuna watu wanatumia akili yako mahali. Badilisha mfumo. Aliyeshikilia lazima achie, lazima achie fikra zako, achie future yako, uwe kiwango kingine. Haleluya. Ndio maana usifikiri kwa nini nauchukia ufalme wa giza. Umetesa watu wengi sana. Haleluya. Watu wengi wanaweza kushangaa kwa nini mchawi akisimama hapa muda wote tu anakasirikia wachawi. Sikiliza, siwapendi. Wameharibu maisha ya watu wengi sana. Watu wengi unaona wamekwama mahali si kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, ni kweli tunakosa. Amen. Mtu anamkosea Mungu kweli kabisa. Tumefanya dhambi, tumekosa. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Nikishatubu anasamehe na kusahau. Amen. Sasa Mungu akishatubu akisamehe na kusahau, kinachotokea ni hiki. Kwa sababu shetani aligundua mimi mwanzoni nilikuwa nimekosa, hapo hapo mwanzoni ndipo aliponishikilia akaharibu mfumo mzima. Sasa ukishatubu ukimaliza, unachotakiwa ni kugeuka kumwambia shetani, achia vitu vyangu. Amen. Achia, una mamlaka. Baba ameshanisamehe, leta. Amen. Sio uombe kawaida, yaani baki tu Mungu naomba unibariki. Mungu alishamaliza. Mimi nilishakusamehe, jukumu lako wewe chukua. Kwa sababu nchi na vyote ni mali ya Bwana. Amen. Sikiliza, Adamu alipoumbwa aliambiwa hivi, Adamu akapewa kila kitu. Amen. Akamwambia bustani utailinda, utaangalia hiki, utaangalia hiki, utaangalia hiki. Kwa hiyo jukumu la vitu vyote unavyoviona wewe viko hapa leo. Magari unayoyaona, kila kitu unachokiona ni vya kwetu sisi. Amen. Tatizo shetani amekuzuia, ameweka ukuta, akasema haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wamekwama hapo. Umebakia tu unalalamika. Kumbe Mungu alishakusamehe, shetani ndiye aliyezuia. Wachawi ndio waliozuia, walikamata, walikuzika mapema. Amen. Tuendelee kidogo leo. Jana tuligusa asubuhi habari za nyayo. Amen. Tuligusa nyayo kidogo. Wale ambao walikuwa hawapo jana, tulisoma mistari michache. Tulisoma Isaya 62 kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 12, Yeremia 1 ule mstari wa 4 hadi wa 10, Ayubu 33:11, Zaburi 56:5-6. Amen. Kwa wale ambao walikuwa wako asubuhi. Na Ayubu akasema kupitia nyayo wachawi wanapata taarifa, wanagundua tuko mahali gani. Amen. Tunafanya nini? Haleluya. Sasa leo naomba tusogee kidogo kitabu cha Ayubu 13, Ayubu 13:26 na 27. Haleluya. Biblia inasema kwa nini? Anasema kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu? Haleluya. Anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Anasema kwa nini umeandika maneno ya uchungu, maneno magumu, maneno ya maumivu? Haleluya. Lakini anasema hivi, waitia miguu yangu katika mkatale. Jana niliwafundisha nikamwambia mkatale ni kamba za kichawi. Zaidi sana wanatumia kamba zile zilizofungia miguu kwenye sanda ile ya maiti wanayofunga chini. Wanaenda wanachimba kwenye yale makaburi, wanachukua zile kamba wakitaka kumfunga mtu. Sasa sikiliza, ile kamba ilifungia maiti kwenye miguu, alafu ile maiti ikazikwa. Haleluya. Kwa hiyo wanachokifanya, wanachukua ile, wanatafuta mahali ulipokanyaga, au wanachukua ndala. Sasa ngoja niwaambie kitu. Mwaka jana tukiwa na semina Makongo Juu, alidondoka mchawi Makongo Juu. Yule mchawi ndani ya kiroba kwenye vitu alivyokuwa amebeba ni pamoja na ndala. Amen. Alikuwa amebeba pamoja na ndala. Zile ndala wanazitia makufuli, wanazifunga minyororo. Nyie mnaoacha ndala, ukimaliza tu unatupa au mnaachaga kwenye milango. Wao wanachukua zile ndala, wanaenda wanazitia makufuli, wamemfunga mtu. Amen.
Na unaweza kukuta ndala moja imefungwa makufuli hata matano. Amen. Kwa hiyo hapo mtu maisha yake yamefungwa. Sasa alipodondoka alikuwa amebeba mpaka na manguo mengine tulivyokuwa tunamuuliza akawa anasema ni manguo ya madekio mnayoacha milangoni, wao wanabeba. Tulimkuta amebeba mpaka makadi ya kliniki. Tulimuuliza unapeleka wapi? Anasema alikuwa anapeleka kuzimu. Ametokea Morogoro akawa anapita kwenye lile anga akadondoka. Kwa hiyo anasema alikuwa anaelekea Bagamoyo, na kule Bagamoyo alikuwa anapeleka kuzimu. Sasa fikiria, kuna watu ambao hawakufungwa kwenye madhabahu ambazo ziko hapa, wengine wamepelekwa moja kwa moja kwa Lucifer kuzimu, wamewekwa kule. Haleluya. Kwa hiyo wanapochukua ule mkatale, wanakamata kama ni udongo au ni ndala, wanafunga. Wakishamaliza kufunga ule udongo kwenye kitambaa, wanafunga na ile kamba ya mkatale, alafu wanatamka wanachokitamka. Haleluya. Sasa anasema hivi, anasema waitie miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Kinachotokea ni hiki: umesimama, wamefunga hapo, wanaandika ataugua kansa, biashara yake itakufa, hatasoma, atakataliwa, hataoa, hataolewa. Wanaandika maneno yao kuzunguka. Kwa hiyo ukitoka unaanza safari ya maisha, ukifika umefika kwenye kukataliwa. Kila unakwenda haufanikiwi, unarudi hapa ulipokuwa. Amen. Unaanza safari, unaenda, unashtukia umedondokea kwenye kansa, uchumi unaanza kupigwa, unarudi nyuma, unasimama pale pale ulipokuwa. Amen. Huo ni ukuta wa nini? Wa maneno. Na anasema ni maneno ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia magereza ya kichawi, ndio magereza yanavyotengenezwa hivyo. Kuna watu wamejengewa ukuta wa maneno umezunguka, anakokaa popote hakukubaliki, na chochote anachokifanya hakiendi, alishakamatwa. Amen. Huu unaitwa ukuta wa maneno. Sasa jiulize, ni watu wangapi wanayo mambo? Unakaa mwaka mzima hawakuelewa hii kitu. Utaombewa sana, utashangaa bado tatizo liko pale pale. Kumbe shida hakuna kifungo kingine. Kuna mahali tu ambapo walikamata wakafunga. Walijua huyu mtoto atasoma na atafikia kiwango fulani, wakasema tunamwahi. Haleluya. Huyu mtoto wakaanza kuandika atavuta bangi, hatamaliza shule, atakataliwa. Wanatamka maneno yote. Wewe unashangaa mtoto anabadilika, anaanza kusema makundi hayo. Mimi nilimkataza kabisa, hayo ni makundi. Sio makundi, walimwahi. Haleluya. Wachawi wanajua hatima ya mtu kabla. Amen. Ishukuriwe damu ya Yesu ipo. Haleluya. Kwamba damu ya Yesu inaturuhusu. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Timotheo nikajifunza kitu cha ajabu sana. Mtume Paulo anasema hivi, mimi ninaweza kufungwa lakini neno la Bwana halifungwi. Amen. Wakati wewe uko ndani ya gereza, usiogope ukasema nitatokaje. Amen. Tutalituma neno litaenda kwenye mkomeo lilipo. Amen. Hilo neno tutalituma neno linalofungua, litafika kwenye komeo, litafungua, alafu tutatoka. Amen. Nikiwa ndani siwezi kutoka, lakini neno nililo nalo lina uwezo wa kufungua mahali nilikofungiwa na nitachomoka. Haleluya. Kwa hiyo wala usije ukawa na hofu kwamba kumbe wana mikakati. Sikiliza, hata kama wana mikakati, tunaye Roho Mtakatifu ambaye ndani yetu anatupa habari zao, anatuelekeza namna ambavyo tunaweza kutoka. Kwa hiyo hatuogopi na hatutishiki. Na kama walifunga kanisa, kama waliofunga watoto wa Mungu, iko neema ya kufunguliwa na kutoka. Haleluya. Hebu tuendelee kidogo kitabu cha Yoshua. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu hapa ambacho Mungu alinifundisha siku ya jana. Yoshua 3 ule mstari wa 14 hadi wa 16. Biblia inasema, Yoshua 3:14 hadi 16, anasema hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika katika Wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yashukayo kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kwa nini wachawi na washirikina wanapenda kukamata nyayo? Kwenye nyayo kumebeba hatima ya maisha ya mtu. Amen. Sikiliza, hao wana wa Israeli walikuwa wanapita wanaelekea Yeriko. Amen. Na tunakumbuka kwamba Yeriko walipofika tena pale kulikuwa na shughuli. Amen. Walipita kwenye mpambano, lakini kizuizi kilichokuwa kinawazuia ilikuwa ni Yordani. Haleluya. Kwa hiyo wakati wanaenda pale, Biblia inasema nyayo za makuhani zilipokanyaga kwenye ukingo wa mto, yani kule mwanzoni mwanzoni, Biblia inasema maji yakatindika. Amen. Maji yalitindika, anasema yakasimama, yakawa chuguu. Alafu anasema hivi, mbali sana hadi kwa Adamu, yani ni mji mwingine kutoka hapa. Haleluya. Maji yamesimama. Nini? Kuna watu wanapita nyayo. Kumbe nyayo zinaweza zikaondoa kizuizi, na wachawi wanajua kabisa, akiweka zindiko mahali, akifanya uchawi kwenye eneo la biashara, akikanyaga mtu wa Mungu pale tabu, zindiko linakata roho. Haleluya. Sikiliza nikufundishe, tunakomboa nyayo ili tuweze kumiliki na kutawala. Mahali tutakapokanyaga, ufalme wa giza utanyamaza. Haleluya. Kumbe kupitia nyayo tunaweza kumiliki na kutawala. Makuhani. Amen. Makuhani. Jana nikawaambia kwenye ile Ufunuo 5:9 na 10, Biblia inasema hivi, walionunuliwa kwa damu ya Yesu ndio waliofanywa kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo nikizungumzia makuhani, wewe pia ni kuhani. Haleluya. Wewe pia ni kuhani kwa kuwa umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo usiogope ukaanza kusema sasa nitaenda tu nimtafute sijui nani aje anikanyagie. Unakanyaga peke yako. Haleluya. Na usiogope kukanyaga nyumba za wachawi. Muda mwingine fanya mazoezi ili ujue kwamba wachawi wakujua ni watu tofauti. Ombea nyayo zako, achilia damu ya Yesu. Na ukimjua mtu ni mchawi, nenda kwake, kanyaga. Fika hapo sema naye anayekanyaga hapa ni mfalme wa wafalme, mfalme wa giza, kaa kimya. Hakuna yote atakayeweza kuinuka hapa. Pita. Haleluya. Nilishafanya hayo mazoezi, ngoja niwafundishe. Unajua mimi ni mgomvi, amen. Labda nikufundishe, mimi ni mgomvi, lakini mgomvi wa kiroho. Haleluya. Ninafanyaga mazoezi, naamua tu leo huyu mtu anasema ni mchawi, ngoja niende kwake. Kwa hiyo napita saa 4 nashika ukuta. Nasema leo naachilia shoti ya damu ya Yesu hapa. Nashika nayo nasema naachilia shoti ya damu ya Yesu, hakuna kutoka. Alafu mimi nasema haleluya. Mimi ninajua nikikanyaga mimi ni mfalme na ni kuhani. Naondoka zangu. Kesho napita pale asubuhi namvizia tu napita. Ukipita ukimsalimia, shana. Haitikii, hana habari na wewe. Yule yule mliokuwa mnasalimiana potelea mbali. Nikagundua, nikishagundua tu nasema huyu shughuli yake ipo. Sasa wakati mmoja niliwahi kupambana na mtu. Anakuja kaja asubuhi asubuhi nyumbani kwangu. Ananiambia, "Ah, wewe kijana, I say, kumbe wewe umeaga kwenu." Nikamwambia kwa nini? Anasema jana nilipita usiku hapa nikakuta nyumba yako inawaka moto. Nikamwambia kumbe wewe ni mchawi. Alafu ni baba nilikuwa namheshimu, nikamwambia kumbe wewe ni mchawi. Akacheka, ananiambia wewe kijana bwana. Nikamwambia sikiliza, nakupa ofa. Mwezi huu mmoja utubu, usipotubu utakufa. Biblia inasema tusimwache mchawi akaishi. Nimekupa ofa, tubu. Akacheka akaondoka. Wiki ya kwanza pili akaanza kuumwa. Wakabeba wakapeleka Tumbi. Tumbi wakapima wasema haoni chochote. Wakamrudisha nyumbani. Wakaanza kuzunguka zunguka mitaani, wakachemka. Siku hiyo nikaona huruma, nikasema hebu ngoja niende. Labda huyu baba ameshafikia muda wa toba. Kwa sababu hata kutoka nje hawezi, nisije nikakaa huko akafa, kumbe anatamani toba. Nikafika, nikamkuta mke wake yupo nje, nikamsalimia. Nilipomsalimia mke wake, nikamwambia mzee, ananiambia mzee hali yake sio nzuri sana. Mimi nikamwambia ingia tu hapo ndani utamkuta. Naingia, mzee yupo kitandani, kachoka. Nikamfuata nikamsalimia, anaitika kwa tabu. Nikamwambia nimekuja hapa, nigee mikoba yako upone usije ukafa. Haleluya. Uone wachawi walio na roho ngumu.
Nikamwambia sitaki. Nikamwambia subiri. Nikamwambia hii ni ofa, tubu utakufa. Sitaki. Nikamwambia sikiliza, isifike saa 12 uwe maiti kwa jina la Yesu. Alafu nikachomoka zangu nikamkuta mke wake. Mke wake ananiuliza pale nje, umemwona? Nikamwambia yeye nimemwona, nimeshaongea naye. Sikutaka kumwambia kwamba atapona tu, sie ngafuta muujiza wangu wakati nishasema afe. Nikachomoka zangu nikafika nyumbani nikamwambia kesho ratiba zitavurugika sana. Nasimamia imani, amen. Imani ilikuwa ni uhakika. Nikamwambia kesho huyu sijui kama tutakuwa na ratiba zitakuwa vizuri. Kwa nini? Nikamwambia ratiba zitavurugika sana, kwa sababu itakuwa ni maandalizi ya kumzika huyu mzee. Kwanza amekufa. Nikamwambia bado hajafa, lakini atakufa leo jioni. Haleluya. Wanauliza kwani kazidiwa sana? Nikamwambia hajazidiwa sana, ila atakufa leo jioni. Naendelea kusimamia kwamba atakufa leo jioni. Sasa watu wengi wanaiogopa roho ya mauti sana. Amen. Sikiliza, roho ya mauti ni mtumishi kama mtu mwingine. Nikamwambia roho ya mauti, nenda kamalize kazi, usipoteze muda. Haleluya. Nenda kamalize. Nikamwambia akili, fungua kinywa, meza haraka. Tukatulia. Siku hiyo nikawa nafanya shughuli zangu, na mimi nikasema nyumbani siondoke, nataka kusimamia imani. Inafika saa 11 nasikia mayowe. Nikamwambia siliwaambia. Haleluya. Nikamwambia mimi siliwaambia. Yule mzee ndio ikawa ndio mwisho wake hapo. Haleluya. Sikiliza, usimwogope mtu akakutisha. Haleluya. Mimi nasema hivi, ninamwogopa anayeweza kuua mwili na roho. Hata kama nitakuwa kitandani, nitatangaza shetani hawezi. Hata kama nitakuwa kwenye dhiki kiasi gani, nitatangaza wachawi hawaniwezi. Haleluya. Usitishwe kwamba wanasema nini, kwamba wanatamka nini. Tunayo mamlaka. Haleluya. Wanakamata nyayo, wanaharibu kila kitu. Unashangaa ukilima hauvuni. Wenzako wanalima tu wanavuna. Wanalima wanavuna, unateseka. Haleluya. Lakini kitu kingine ambacho wanatumia, wakati nikiwa Dodoma, niliwahi kukutana na mama mmoja, ni afisa elimu. Yule mama alikuwa akitembea kokote, inzi wanamfuata. Amen. Inzi wanamfuata yule mama. Wanamfuata yule mama. Anakuambia hivi, msaidizi wake, yani akiingia kwenye kikao, akiongea, watu wote wamekaa kimya. Akisimama kuongea msaidizi wake, watu wote wanashangilia. Anasema kile kile ninachoongea, yeye akiongea na nguvu kuliko mimi. Afu yeye ni msaidizi. Haleluya. Yule mama akitembea, yeye ni inzi tu anamfuata. Inzi tu anamfuata, inzi tu anamfuata. Nini kilichotokea? Watu wanatumwa na waganga wa kienyeji kuchafua watu, kuchafua sura za watu, kuchafua nyota za watu. Wanachokifanya ni hiki. Anatumwa, ngoja niwaambie, nyinyi mnafikiriaga tu sadaka ya kuku, ya kondoo, ya mbuzi, si nini. Anatumwa na mganga, anaambiwa nenda hivi, kanitafutie picha ya huyu mtu. Alafu kanitafutie sehemu ambapo mtu amekunya kinyesi kipo, inzi wameshika, leta. Akija yule mtu anapakwa. Ona shughuli yake. Haleluya. Ona shughuli ya huyo mtu. Ona hali anayopitia. Ona mateso anayopitia. Unashangaa tu haukubaliki. Chochote unachokifanya hakikubaliki. Watu walishakamata mapema, ulishachafuliwa. Ni wachawi na washirikina. Sisi ambao tumepata neema ya kusikiliza mtu mmoja mmoja, mara nyingi kusikiliza matatizo ya watu. Muda mwingine unafikiria, yani unakaa unapata, usije ukafikiri kwa nini mtu anakuwa na hasira. Yaani nikisikia zile taarifa, mtu akinieleza zile taarifa, nikikaa nikianza kutafakari, ukimsaidia yule mtu, ukiona kazi alizofanyiwa, utapata shida. Haleluya. Utapata shida. Kuna watu wanaugua magonjwa humu, hawajui tiba. Wameenda kwa madaktari, haina tiba. Kuna watu wananuka humu, hawajui kwa nini wananuka. Ametibiwa fangasi za kila aina, hazipo. Nilikutana na mtu wa staili hiyo. Sadaka iliyotolewa ni kinyonga kilichooza, yani kimekufa, kikaoza, kikauka, kikakauka, ule unga mtu akawekewa. Subiri uone anavyonuka. Mume anakimbia nyumba kwa sababu mwanamke ananuka. Nilikutana naye Mbeya mwaka jana tu. Haleluya. Na aliyefanya hivyo, yule mwanaume alikuwa tu na mchepuko, akaenda zake nje. Yule bi mdogo akaona dawa sio dawa ni hii, kumchafua. Shughuli yake hiyo kutokea. Yule mama ananuka. Mwanaume anaenda amekuja kwa mchungaji tuko kwenye semina. Anasema nataka niachane na huyu.
Haleluya. Tukasema hata achana naye. Tukaanza kuomba. Yesu akatenda. Amen. Yesu akatenda. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hatuwezi kukaa kimya. Hatuwezi kunyamaza kanisa likateseka. Kitu gani? Mimi ninachojua kuna mahali ambapo Mungu amekusudia alipeleke kanisa na alikuwa anaangalia nitalipitishaje hapo. Akasema nitainua mtu. Haleluya. Na mimi nikwambie hata Mungu aliyekuweka hapo ameruhusu usikie haya ukawa msaada kwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Hii madhabahu nikwambie kitu. Hii madhabahu unaweza ukaiona ya kawaida sana. Amen. Hii madhabahu unaweza ukaiona kawaida sana. Hii imebeba hatima ya maisha ya watu. Amen. Inategemea waombaji mmekaaje. Iinueni hii madhabahu pamoja na watumishi walioko hapa. Amen. Haleluya. Usije ukabakia unanungunika, unaanza kusema tu labda oh, wachungaji wanapako. Nani anakuambia? Nani anakuambia hiyo kitu? Wanahitaji kuinuliwa. Ngoja nikwambie, si niko hapa, si ninafanya semina hapa. Kuna watu wanaomba kwa ajili yangu ili nifanye semina. Nisingeweza kusimama hapa kama hamna watu wanaoomba. Haleluya. Sasa ukibakia unanungunika, utabakia kanisa litabakia kwenye mateso. Utaanza kuona oh, kanisa letu halina upako. Utaanza kudanganywa, kanunua Honda ya ufunguo ulete. Alafu unaenda kununua Honda wakati hata baskeli huna. Eti leta Honda tukuombee upate gari. Nani anakuambia? Funguka. Haleluya. Muujiza unao wewe peke yako. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe namna tunauvunja ukuta wa maneno uliojengwa kwa ajili yako. Amen. Ngoja nikuonyeshe mbinu. Fungua kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 8. Leo tunafanya kitu cha ajabu sana hapa. Ufunuo 8 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Haleluya. Leo tutafanya maombi ya tofauti kabisa. Na ninaona makuhani wako hapa, mtaona kazi yake. Anasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Ufunuo 8 mstari wa 3 hadi wa 5. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Amen. Sasa sikiliza. Na moshi wa ule, sasa anazungumzia hivi, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mbele ya chetezo cha madhabahu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Maombi unayoomba hayaishii hapa, yanakuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen. Yanaenda kwenye madhabahu ya Mungu mtakatifu juu. Haleluya. Hii madhabahu unayoiona hapa, wewe unaweza ukaiona kawaida, ina connection na Mungu. Amen. Tunachokiomba hapa, ndio maana ukisikia tunakwambia leta sadaka madhabahuni, ina maana tumebeba maombi yako yote tumeyaleta hapa. Amen. Yakifika yanapokelewa. Umebeba sadaka na kule mbinguni inatolewa sadaka. Haleluya. Malaika anaambia hivi, akachukua uvumba ukawashwa moto. Sasa ngoja uone kilichotokea. Anasema hivi, na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu katika mkono wa malaika. Amen. Yaani yalienda pamoja na maombi yale tuliyokuwa tunaomba hapa. Tukisema tunavunja, yanaenda hivyo hivyo. Haleluya. Tunabomoa, yanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo yakifika kule sasa tokea. Anasema na huyo malaika akakitoa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu. Haleluya. Kumbe kuna moto wa nini? Wa madhabahu. Anasema hivi, akautupa juu ya nchi, kukawa na radi. Hiyo ni silaha namba moja ambayo tutaitumia kuipeleka kwenye ukuta. Amen. Radi ikapiga ukuta wa maneno. Haujalishi, ngoja nikwambie, haya maneno unaweza kaona ya kawaida. Haya maneno yanatolewa sadaka. Ile sadaka ndio inaimarisha ule ukuta. Amen. Ni sadaka ya nini imetolewa? Wakati tulikuwa Mwanza, kuna watu wakawa wanatueleza, wanatuambia wao kwenye tambiko La familia au la ukoo, anakuambia walipoanza wazee wao, wanakuambia kila baada ya miaka 7 wanahakikisha kwamba wanatoa mafahali 7, yani yale madume ya ng'ombe 7 yaliyonona kuimarisha hilo agano. Amen. Sasa huu msingi uliojengwa wa kuikwamisha hii familia umesimamishwa kwa sadaka ipi? Haleluya. Umesimamishwa kwa sadaka ipi? Kwa hiyo ina maana umeimarishwa. Kwa hiyo unaweza ukabeba nyundo ukifika hauvunjiki. Sasa kinachotokea, tunatumia silaha za kimbingu, tunaachilia radi. Haleluya. Tunaupiga kwa radi. Sasa anasema, angalia, akasema na sauti na umeme na tetemeko. Ikishindikana tunaagiza hata tetemeko, ni utavunjika, tutatoka. Haleluya. Anasema na sauti. Sikiliza hivi, unafikiri Mungu, tukasikia sauti ya Mungu hapa akasema dondoka, kuna mtu anasimama hapa, si wote tutalala chini. Haleluya. Siku moja tukiwa kule Lindi kwenye semina, tumefanya mkutano ulikuwa mgumu sana. Yaani uchawi ulikuwa mwingi. Ulikuwa ni kipindi cha kiangazi, jua kali kabisa. Muda mchache hali imebadilika, wingu zito, yaani mvua ingedondoka sio ingetokea nini. Tukaingia kuomba, tukaingia kuomba, tukaingia kuomba, ile wingu likaondoka, tukaendelea. Sasa kitu ambacho mimi nilimshangaa Mungu, tuliachilia shoti ya damu ya Yesu ikapite kwenye nyaya zote za honi speaker za hawa jamaa. Amen. Hawa. Mimi nilimshangaa Mungu. Tulikaa pale siku 6, hakuna kusikia wala hata. Haleluya. Kulikaa kimya. Sasa wakasema hivi, wakaja tukaona wamekuja wengi sana, wamevaa zile nguo zao, wakazunguka. Tukiwaambia waingie kwenye viwanja wanasema hapana, hawataki. Sasa na sisi tukasema na sisi tuwe na akili. Na sisi tukagawanyika. Tukasema tukienda wengi nyuma yao watashtuka. Kwa hiyo tunaenda watatu wanne, na sisi tunakaa nyuma yao. Amen. Wao wametujengea ukuta wa kwao, na sisi tukatoka kwa akili, tukajidai kama hatupo kwenye ule mkutano, na sisi tukakaa nyuma. Tulikuwa na marehemu mchungaji Himili Kimweri. Sasa muda wa maombi umefika, akamwambia wanaohitaji kumpokea Yesu, sikiliza, hata waliokuwepo kanisani hakuna aliyepita. Jamaa wamekamatia. Mungu akaachilia ufunuo akasema, okay, tutaomba huko huko. Haya jamani, wanaohitaji kupokea Yesu, nyosha tu mkono, tutakuombea huko huko. Hakuna aliyenyoosha. Mchungaji Kimweri akasema, sasa tunatumia tetemeko, tunatumia radi kudondosha ukuta uliowafunga watu. Watu wakaanza kushambulia, wachache tu. Tunaachilia radi na tetemeko. Sasa sikiliza, wale jamaa na nguo zao ti. Sasa na sisi tulichokuwa tunakifanya, ukidondoka hatukuombei pale nje, tunakuingiza kanisani tena madhabahuni. Alafu tunakemea pepo, ukimaliza tunakwambia sema Bwana Yesu. Si uko chini ya hema yetu na nguo yako uko, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Hata kwepa. Haleluya. Sasa akawa amedondoka mheshimiwa anayekaa pale mbele. Haleluya. Tukamuongoza, watu wakaondoka, wakaenda wakasema kaingizwa kanisani, ashabatizwa. Haleluya. Wakajipanga, hawakukubali. Unajua watu walio na mkakati, hawakukubali. Siku hiyo Jumapili wakaja ibadani. Sisi tuko watu wamekaa hivi kwa sababu kanisa lilikuwa limejaa ndani na nje, na wenyewe wakawa wako nje wanashangaa. Sio kwamba ni muda ulikuwa mahubiri wala ilikuwa nini. Watu wakawa wanaimba wimbo mmoja wanasema, jamani, kizazi hiki hakitapita mpaka Yesu atakaporudi. Watu wakati wanaimba, nikwambie hivi, nilichoshangaa hata mimi mwenyewe hiyo sikuwahi kuona. Wimbo uliimba kama korasi mbili tu, nilishangaa kitu kilipita kama upepo. Sio mimi, sio wachungaji, sio nani, tulijikuta wote tuko chini na walioko nje wote. Zaidi ya lisali zima ibada imesimama, mchungaji akiinuka anadondoka. Kumbe Yesu kaingia kufanya operation. Haleluya. Ile operation ilikuwa sio ya mchezo. Aliyekuwa anapiga vyombo, kuna jamaa mmoja anaitwa Godi, alikuwa anapiga vyombo, ameshika gitaa hivi, hasogei, hafanyi nini, amekuwa kama mdoli hivi. Haleluya. Acha na Yesu bwana. Watu wote wamedondoka. Sasa shangaa, katikati ya watu waliokuwepo ndani kulikuwepo na wachawi. Sasa nguvu za Mungu zimepita, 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 na watu waliokuwepo wanajifanya watu wa mbele. Haleluya.
Wanashughulika, kumbe kazi yao ni kukamatia madhabahu. Ay, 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 ay. Achana na Yesu wewe. Yesu akapita katikati yao. Yaani mtu anainuka ashawehuka. Sigusi tena madhabahu. Sitaki tena madhabahu, tukamwambia hutaitaka. Subiri. Subiri. Tulimaliza semina. Siku hiyo ndio ilikuwa tunamaliza semina. Tunaondoka ni kilio, watu hawataki tuondoke. Tukamwambia muda ushafika. Ukisema ubaki hapa Yesu ashasema. Usikimbilie mkongoto wake. Amen. Sasa sikiliza, hapa inawezekana. Amen. Hapa inawezekana. Tumsimamishe Yesu hata kama itatokea dhoruba. Sikiliza, Yesu atakuja kutuliza dhoruba. Wakija kwa kujipanga kwa siri, sikiliza. Hata pale Lindi mpaka inatokea, Yesu aligundua kwamba kuna vitu sisi tulikuwa hatujaviona. Akasema sasa nashuka kutengeneza mwenyewe. Mchalo hajaona, mchungaji hajaona, hakuna aliyeona, lakini mbingu zimeona. Akasema ninashuka. Sikiliza, kuna mahali Yesu anashuka kama Bwana wa vita. Akishuka kama Bwana wa vita hakuna msalie mtume. Atapiga, ataangusha, chochote kitaanguka, kusudi lake litasimama. Haleluya. Usiogope. Amen. Usiogope, tunakwenda kuangusha ukuta wa maneno uliojengwa kwa ajili yako. Simama. Yes. Cha kutumaini simo ila damu. Oh, oh, sina wema. Oh, dhambi zangu. Oh, kwako Yesu. Yesu. Oh, ndiye mwamba. Oh, salama, salama. Oh, salama, salama. Oh, njia yangu. Oh, wewe Bwana. Oh, mawimbi. Oh, nguvu zake. Oh, kwako Yesu. Yesu. Oh, ndiye mwamba. Oh, salama, salama. Oh, salama, salama. Oh. Amen. Hebu tulete sadaka haraka ziende madhabahuni pa Bwana. Tunahitaji malaika watusaidie hii vita. Makuhani wote tutakaa hapa, wachungaji wote tutakaa hapa madhabahuni. Tunahitaji malaika watusaidie hii vita. Tumechoka kunyanyaswa, tumechoka uonevu. Haleluya! Chukua sadaka yako haraka, usisubiri utaratibu, weka sadaka, usipoteze muda, weka sadaka, weka sadaka.